بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mkusanyiko wa kheri kama huu wa siku ya Jumaa ndani ya nyumba yake tukufu, tukiwa tumekuja tuko tayari kutekeleza ibada na faradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala asituondoe katika mkusanyiko kama huu isipokuwa tuwe tumesamehewa madhambi yetu. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitutoe katika mkusanyiko kama huu isipokuwa wenye maradhi Allah subhanahu wa ta'ala awajalie shifa, waliotangulia mbele ya haki Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu, walio na matatizo hapa na pale Allah subhanahu wa ta'ala awajalie min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja. Ikhwata al-iman, tumezungumza katika khutba iliyotangulia kuhimiza kijana kuingia katika ndoa na kumpatia moyo kuwa asiogope ndoa, na kuwa jamii na vijana wenyewe tumeweka asbab ama auham ambao kwamba tumeweka kama vizuizi, tunaona siwezi kuoa kwa sababu kadha na kadha na kadha, na tukaeleza kwa kadri Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuwafikia kuwa usiogope kuoa wala usisubiri kuwa tayari, kwa sababu ukiingia utakuwa tayari pale ndani. Hakuna anayemaliza kuwa tayari. Sio maana yake usijitayarishe, jitayarishe kadri ya ubinadamu wako. Usitake kuwa Mungu wala usitake kuwa mkamilifu, wala usisubiri kumaliza matayarisho ya pesa. Tukishuhudisha aya Allah asema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. Wala usiogope matatizo yaliyowapata yule na yule kwenye ndoa yake, kwa sababu wewe umeumbwa, lazima matatizo utayakuta. Ukiyakimbia kwenye ndoa utayapata kwengine. Dunia si pepo. Dunia ni daru ibtila, dunia ni daru mtihan. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Muona mtasema tumeamini bila mitihani. Allah asema wala nabluwannakum. Sisi shida yetu twaishi maisha tusema mimi sitaki, nataka maisha without stress, nataka maisha bila matatizo, nataka ndoa ambayo kwamba iko hivi. Hiyo iko kwenye janna, duniani hakuna. Duniani umeumbwa ili uangaliwe kwenye matatizo, utasimama vipi? Allah ametia taakidi na qasam, wala nabluwannakum, tutawapatia mitihani, tutawapatia mitihani. Na katika huu mtihani ni wewe kuoa na wewe kuolewa, na huo mtihani utaangaliwa vipi utaweza kusubiri katika mtihani kama ule. Kwa hivyo ukiwa wakimbia ndoa, wakimbia mtihani wa Mungu, na wewe huko duniani hapa kustarehe. Simaanishi mtu astahiki ndoa nzuri, fanya bidii upate ndoa nzuri, lakini hiyo nzuri yenyewe sio nzuri kuwa ina starehe mwanzo mpaka mwisho. Uzuri wa ndoa ni kustahamiliana, uzuri wa ndoa ni kufahamiana, uzuri wa ndoa ni kutukuliana, uzuri wa ndoa ni kustiriana. Huo ndio ukisikia, wala usidanganywe kaambiwa nyumba ya fulani wale mashallah wana hakuna. Ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna zaidi ya mtume. Mtume yeye ambaye kwamba ni maasum, ni ashraful khalqi. Sura imeteremka, Suratu Tahrim, aambiwa ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata. Mtume ahalalisha aharamisha kitu amehalalishiwa. Kwa nini aharamisha nini? Ilikuwa rudi kwenye tafsiri, mtume ilikuwa katika kushuka sura hii.
Mtume ilikuwa yuko nyumbani kwa mke wake Hafsa, Hafsa binti Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anha wardaha. Siku hiyo Hafsa, Mtume amekuja kwake, Hafsa akamwambia mimi natoka naenda kwa wazee wangu. Sasa madamu hayuko, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Mariatul Qibtiyya. Maria alikuwa sio mke kama wake kwenye ndoa, alikuwa ni mamluka, yani mwenye kumilikiwa, ile ma malakat aimanukum, alikuwa hakuwa chini yake kwa nikaha, kwa hivyo alikuwa hastahiki kugawanyiwa siku. Ilikuwa ni mtumwa wake, amepewa zawadi na mfalme wa Masri, kwa hivyo anapotaka yeye mtume atamwendea, lakini alikuwa hana dori, hana shift yake. Sasa alikuwa anapata nafasi akimuita. Alipomuita Maria, mwanamke ana kishipa kikampiga Hafsa. Ghafla amerudi wakati si wake wa kurudi. Akibisha Mtume SAW sallam, mwanamume, kuna msichana mwingine nyumbani ambaye kwamba ni halali yake. Hafsa akaona mbona kachelewa chelewa hapa, kuna kama kuna kitu hapa ndani. Kukifunguliwa Maria yuko ndani. Mtume SAW sallam akamwambia Hafsa, hili jambo usiwaambie wake wenzako, na mimi na kuahidi kuanzia leo Maria ni haramu kwangu mimi. Hapa tuuliza, Mtume ana makosa? Maria ni halali yake, ni zawadi amepawa. Mungu asema ma malakat ay, lakini kwa sababu ataka kumtuliza nani huyu Hafsa asikasirike, asiudhike, akamwambia basi kwa sababu ya kukuridhisha wewe, huyu kuanzia leo siendi naye tena. Hafsa akafurahi, akaenda kwa nana Aisha radhiallahu anha, akamwambia Aisha, leo tushawini kile kisichana ambacho kwamba kilikuwa kikitubabaisha mtume yani ilikuwa mara kwa mara mtume akienda kwake, kuanzia leo ile msichana hatusumbui tena. Vipi? Mtume alimwambia Hafsa, usimwambie mtu, usimwambie wewe, imeshakupatia sitoenda, lakini usimwambie mtu. Allah asema wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha, alimpatia Hafsa habari hiyo kwa huyo Maria ni haramu kwangu. Falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Yule Hafsa hakuvumilia, akaenda akatoa ile siri. Ile siri alipotoa, kulikuwa na siri zilikuwa part mbili, lakini alhasil ni kuwa madhumuni ya kiswa hichi ni kuwa mtume ameishi katika ndoa kama hiyo, amwambia usitoe siri, huyu aenda kutoa siri. Allah akamwambia kwa nini uharamishe kitu mimi nimekuhalalishia? Allah akamtetea mtume. Ilikuwa wanawake mpaka Allah akateremsha aya kuwaonya, in tatuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma wa in tadahara alayhi, ikiwa nyi wanawake wa mtume mutagang, mutakuwa mutambana mtume katika uhuru wake, fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Ikiwa nyinyi wanawake wenyewe mtafanya maandamano, maanake mtakuwa wake za mtume, mtakuwa dhidi ya mtume, basi mtume yeye aungwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha huwa maulahu wa kafa billahi maulan. Haitoshi, lakini angalia, fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu. Jibril aongeza nini baada ya Mungu tayari kwa shakuwa ni maula wa mtume? Lakini kuonyesha tu sharaf, Jibril naye apate kuingia tosha. La, fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wal mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika, na malaika wakaongezwa, wakaonywa, asa rabbuhu in talaqakunna, mwaweza kuachwa nyinyi, Allah akampatia mtume badali. Aha, yubadila azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayibatin wa abkara. Sifa nane hizi za mwanamke ambaye kwamba umwangalie wewe, lakini si nane zote, huwezi pata zote. Huwezi pata thayibati na ukapata pale pale ni bikra. Hii ya mwisho ni optional, ima awe thayib ama awe bikra. Na Mungu ameanza na thayib akaekwa bikra nyuma, na yote ila moja ina siri yake, si wakati wake. Nenda kwenye tafsiri utapata zaidi. Alhasil ni kuwa Sisi vijana ama mujtama wa Kiislamu, usitarajie ndoa ambayo kwamba haina mashakil. Wala si ndoa, usitarajie maisha ambayo hayana mashakil. Sisi tumeumbwa na mashakil, tumeumbiwa sisi. Na sisi tumeumbwa na subra na tukapawa dini tuweze kualij mashakil na kuishi na mashakili yetu. Wewe hutakiwi uishi bila stress, lakini watakaniwa uhandle your stress. Wewe hutakiwi kuishi bila shahwa, lakini watakiwa kuhandle your shahwa. Wewe hutakiwi kuishi bila deni wala kuishi bila umaskini, lakini watakaniwa uhandle umaskini wako na madeni yako. Hakadha khuliqna wa hakadha falnaish, tuishi namna hiyo. Aya tuliyosoma asema Allah, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Sasa tumehimiza, ikiwa amehimizika mwenye kuhimizika, alhamdulillah. Ikiwa bado hujahimizika, basi tutakuhimiza upande wa pili. Maanake Allah ameanza kukuhimiza hata kama wewe ni maskini uoe, hata kama huna uwezo amekuhimiza ufanye nini? In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Mungu kwa fadhila zake atawapa utajiri. Na mimi Mungu asema wallahu wasi'un, ni mwingi wa mali, mwingi wa kujua. Mungu alim, ajua kama yeye ni maskini, si kwa Mungu hajui ukioa kwa yeye ni maskini. Lakini Allah akajua kuna watu hawawezi kutosheka na khutba iliyopita na maneno kama yale, akawaambia baada hapo, walyastafifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullah, wale ambao kwamba wanajiona wao hawawezi bado ndoa, bado mimi siko tayari. Nishakwambia uko tayari, bado uona mimi. Manake kuna mtu ukishaambia wewe, mimi naona uko tayari, mimi bado siko tayari. Mimi naona ushafika, mimi bado sijafika. Ukimuuliza shida nini? Pesa. Wewe hivi sasa uko peke yako, watumia pesa ngapi kwa siku? 400, 500. Utakunywa chai, utakula, hiyo ni akali shay. Huyu mke ukimleta nyumbani, hizo 400 ukinunua mchele kiasi fulani, atakula hicho hicho unachokula wewe. Lakini khauf. Kwa hivyo Allah akasema walyastafifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu. Ikiwa waona huko tayari, basi ishi katika maisha na afaf, al-iffa. Nini maana wala yastafif? Maana yake wajilinde, wakae mbali na kichafu, wajikinge. Al-iffa wal-afaf min ahsani al-khuluq, katika tabia bora kabisa katika Uislamu ni tabia ya kuwa wewe wajieka mbali na machafu, wajieka mbali na haramu, bali wajieka mbali na makruh. Na katika dua Mtume sallam akiomba, Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Mtume akiomba kila siku, ewe Mola, twakuomba utupatie sisi at-tuqa wal-huda, uongofu na ucha Mungu, wal afafa, na kuwa sisi tuweza kukaa mbali na haramu, tuweza kukaa mbali na kilio katika mikono ya watu, wal-ghina, na kutosheka na kile ambacho, ghina si utajiri, al-ghina ghina nafs, ni wewe kuwa satisfied, kuwa na satisfaction. Leo kuna watu millionaires, lakini bado kila siku akiamka atafuta tu yeye. Lakini al-ghina maanake al-qanaa, kanzul ghina, kwa wewe unakutosheka. Alhamdulillah, Mungu amenijalia, nikipata sikatai, lakini sibabaiki, sina pupa na maisha. Mola subhanahu wa ta'ala turuzuku afafa na ghina. Ifa kama hii ambao kwamba kukaa mbali na haramu ilikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kuanzia nyuma. Kisa maarufu katika suratu Yusuf, Nabii Yusuf alayhi salam, Allah asema walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Kisha akasema baada hapo warawadathu allati huwa fi baitiha. Nabii Yusuf, kisa kirefu, alifanyiwa hasad na ndugu zake, akatupwa kisimani, akatolewa kisimani, akapelekwa kwa mfalme, akawa ni mamluk, ni mtumwa, amilikiwa, amenuliwa. Yule mfalme Imraatul Aziz ambaye akiitwa nani? Zulaikha. Imraatul Aziz akamwambia Huyu anitumikie mimi. Sasa wewe ikiwa mtu amtumikia yeye, manake una uhuru na yeye kiasi gani? Fikiria. Kisha badili ilikuwa yule mwanamume ndo amwambie mimi nakutaka, yule mwanamke ndo akafunga milango. Warawadatu, mwanzo rawadatu manake alimtafuta, alimbilia timing, alimtafuta, alimtafutia kila njia, amnyoshea, amflashia kwa huku. Nabii Yusuf ajifanya haelewi, amtumia please call me, haelewi, ampigia voicemail, voice note zote. Nabii Musa ya blue tick, hafungui message kabisa Nabii Yusuf alayhi salam. Lakini alipoona huyu ajifanya haelewi, kila ninapomflashia, kila ninavyo huyu, kwa lugha Jumaa tunasema aonekana nani hana maana, sop sop, yani huyu akasema huyu acha nimuonyeshe. Waghallaqatil abwaba, akafunga milango. Baada ya kufunga milango, siasubiri yule mwanamume amwambie, waqalat hayta lak, haya uwanja ni wako, maana kwa lugha nyingine yani uwanja, milango nishafunga, na wewe hapa hata ukaja ukapatikana ndani, maanake wewe ni mtumishi wangu, hakuna hofu. Wajua waweza kwenda kufanya kichafu huko, wabaika sije ukashikwa ndani huku jamaa, yani hata akaja akapatikana ndani, maanake yuko ndani ya nyumba ambayo kwamba yafanya khidma pale, ni mfanye kazi pale nyumbani, hakuna tuhuma yote itatokea. Kisha ni barobaro, siku ameoa barobaro shaha, wajua kama mtu mzima umri, walamma balagha ashuddahu, alipofika kuwa amekomaa, ndo fitna kama ile imekuja. Ingekuwa ni mzee katika last time yake ya serikali, nasema huyu hakuna, ni mtu handsome, hana shahwa. Lakini balagha ashuddahu, amefika wakati mwili umekomaa, damu moto. Kisha nyingine yuko kwenye ghurba. Wajua wewe ukiwa huko kwenu Mombasa utaogopa sije kaonekana najulikana, lakini ukienda huko mashambani hakuna anayekujua. Nani amjua Nabii Yusuf pale alikuwa? Nani amjua kama babake ni Yaqub? Nani amjua kama atoka familia gani? Hakuna anayemjua. Ilikuwa aweze kufanya kichafu ikaisha. Lakini angalia vipi Allah subhanahu wa ta'ala ahifadhi mitume wake. Qala ma'adha Allah, akasema Mola subhanahu wa ta'ala, najilinda na Mola wangu, innahu rabbi, kuwa yeye ni Mola wangu mlezi wangu, ahsana mathwaya, innahu la yuflihu alqawmu adh-dhalimun. Akajilinda, akakataa kichafu kama kile. Zama zile ilikuwa wewe si chance kama ile, si rahisi, lakini ndio sema kama zama za leo sasa, wewe mwanamke akuandama wewe, utamwambia qala ma'adha Allah, utamwambia rizqu man tasha, bila kuchoka, bila tabu. Akasema qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya. Hadha qimmatun fil afaf, mtu amekuwa hali ya juu katika kujiweka mbali na kichafu baada ya sababu zote kuwa zimemzunguka. Na ndio katika wale Mtume sallam kwenye hadithi aliposema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu, watu saba ambao kwamba siku ya Kiyama Allah atawafinika chini ya kivuli, siku hiyo hakuna kivuli isipokuwa cha Allah. Mmoja wao akasema rajulun ama warajulun, na mwanamume, da'athu, ameitwa na mraatan dhatu mansibin wa jamal. Amemuita nani? Aliyomuita mwanamke dhatu mansibin wa jamal, si mwanamke tu, ni mwanamke yani kwa lugha ya leo ni high class, si mwanamke tu wa barabarani, high class. Kisha si high, unajua kuna wengine ni atoka kwenye familia kubwa high class, lakini hana sura, hana uzuri. Huyu ni high class kwa maana ya sensi na kabila na uzuri Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia, dhatu mansibin wa jamal. Akamwambia nini? Faqala inni akhafu Allah. Mwanamke amemwita, amemwandalia mazingira yote, akamwambia mimi namuogopa Mola wangu. Huyo ataingia kwenye kivuli cha nani? Cha Allah siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa. Hakadha yakunu al-afaf. Moja katika salaf imepokewa katika vitabu vya tarikh, akiitwa Suleiman, alikuwa ni katika waja wema. Alikwenda na rafiki yake sokoni.
Kwa kuwa aogopa ile fitna ya sokoni, wanawakaambia wewe ingia fanya shopping yako, mimi nakusubiri hapa nje ya soko. Huyu Suleiman, Mungu ajalie sisi tuwe kama Suleiman, semeni amin. Sijui mtu gani, lakini mshasema amin. Inshallah wewe ni mtu mzuri. Alikuwa ni abdun salih kwanza, hiyo ni uzuri. Alikuwa ni wasim, alikuwa ni mtu handsome, ang'ara, ana nuru. Alipokaa pale nje ya soko, mwanamke kutoka badia na jilbabu yake, mwanamke mzuri, utadhani qit'atu qamar, kipande cha mwezi. Amekuja akatembea tembea, utadhani ni mwenye kuombaomba, mpaka alipofika pale kwa Suleiman. Alipofika pale, Suleiman angalia chini, akamwambia, akamzungumzisha. Suleiman akadhani huyu ataka nini? Ataka 50, ataka 20. Akamtolea pesa kumpatia, akamwambia madha lika uridu, madha, akasitaki hayo mimi. Wataka nini? Akamwambia uridu alladhi baina ar-rajuli wa zawjatihi, nataka yale yaliyoko baina mume na nani. Suleiman akiinua kichwa hivi, yule amejifunika na jilbaba, akifungua ule uso, subhanallah, ma khalaqta hadha batilan, uzuri mwanamke ameumbiwa. Suleiman pale pale radhiallahu anhu wardah akainama kwa machozi na kulia. Yule mwanamke ile akimwongelesha, kila azidi kuinama mpaka asemekana kichwa chake kikaingia katikati ya mapaja, yani kwa kilio alichokimwaga pale. Yule mwanamke akaona hapa hakuna network, akaenda zake. Sasa yule rafiki yake aliporudi, ashakatoka sokoni, amwona mwenzake alia alia, kimuuliza walia nini? Akamwambia nimetamani watoto wangu na familia yangu. Yani hakutaka kumueleza iliyotokea, ambaye nimetamani watoto wangu na mke wangu nyumbani kwangu. Akamwambia haiwezekani, hichi kilio ulicholia wewe toka juzi tu nyumbani kwako, safari hii siku tatu tu leo. Wakitembea akafika mahali akamsisitiza lazima uniambie. Alipomwambia wakakaa wote wawili wakalizana. Sasa yule Suleiman anambia, na wewe walia nini? Mimi najua wewe walia kwa nini? Akamwambia mimi nalia kwa sababu sijui kama ingekuwa mimi ningevumilia pale. Mimi nalia kwa sababu kama ingekuwa ni mimi pengine ningekuwa nisha network yangu nishawasha 4G 5G shashikana shakwenda safari. Kwa hivyo nalia, alhamdulillah Mungu hakuniletea mtihani kama ungekuwa ameniletea pengine ningefeli mtihani kama huo. Na hapa kuna darsa kuwa usimkejeli aliyeteleza. Hujui wewe ungefika katika hali kama ile ungekuwa vipi. Iwe ameteleza kwa pesa, ameteleza kwa wanawake, ameteleza kwa cheo, wewe hujui ungekuwa katika sehemu yake ungesubiri. Manake pesa ni mtihani, cheo ni mtihani, wanawake ni mtihani, na wanaume ni mtihani. Sijakosema tunaona wanawake tu mtihani, wanaume pia ni mitihani. Japokuwa Mtume asema hakuna fitna na mtihani nimewaachia kushinda wanawake kwa wanaume, na vile vile kushinda wanaume kwa nani? Kwa wanawake. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo afaf ni kukaa mbali na machafu. Tujaribu kadri ya uwezo wetu. Madamu umeamua, umekataa ofa iliyopita Ijumaa iliyopita, na hiyo ofa alhamdulillah tayari mabwana harusi wawili wako tayari. Tumesema Ijumaa iliyopita kupatikana mabwana harusi 10, tutafanya harusi lunch tasimamiwa, na inshallah taala itakuwa Shawwal. Kama unataka kujiandikisha njoo, lakini sio mathna. Wengine lilifuata wazee, hakuna mathna, ni harusi ya kwanza. Tayari wawili washakuja, bado wanane. Usiniambie alafu oh, bado nafasi 8. Wewe lete mwenyewe mke wako, usikutafutie mke. Tafuta mke uje naye, iwe ni harusi ya kwanza. Na hii ni katika ibada kubwa kushinda kujenga msikiti na kujenga madrasa. Wewe wajenga nyumba ya ndoa ya halali, wale kila wakiwa honeymoon, wewe una thawabu zako. Kila wakizaa mtoto, mtoto akisoma una thawabu zako. Waweza kujenga msikiti, msikiti uswaliwe na mtu, lakini wewe umejenga nafsi ya binadamu. Nafsi ile itakwenda, sababu ya wewe kuja duniani ni wewe umesaidia katika kheri kama ile kupatikana. Kwa hivyo Allah Allah, barobaro, jipange. Gharama ya walima wewe toa kwenye bajeti yako. Njoo Shawwal baada ya Ramadhani inshallah tutafanya harusi.
Utapawa kadi zako, walike watu wako. Inshallah taala Mungu atuwafikie, amin. Na pengine sasa ni lunch, pengine kila tukisonga kutaongezeka ofa, pengine kutaongezeka mwenye kumvalisha bwana harusi, pengine kutaongezeka mwenye kutoa holi, pengine kutaongezeka mwenye kutoa halua. Inshallah taala yote shay'an fa shay'an, lakini muhimu ni wewe kwanza. Ikiwa sisi tutaweka kila kitu, wewe hutaki kuoa, utafanya nini sisi? Tukitoa lunch, tutoe na holi, tulete paka na mke, wewe hutaki kuoa, tutakulazimisha? Hatuwezi kulazimisha zaidi hapo, lakini sisi tutakusahilishia. Nuraghibu, yani nuraghibu laka alkhair, tutakurahisishia khairi hii, njoo ufanye, usifanye haramu. Tosha, come we stay. Yule ambaye waishi naye, njoo ufunge ndoa tu, badala ya kupata madhambi ugeuze iwe ni halali thawabu. Tosha haramu, kafa min alharam, tosha. Na kila siku tuiombe dua, Allahumma aghnina bihalalika an haramik wa bita'atika an ma'siyatika wa fadlika amman siwak. Tosha haram. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema haramu itaenea, asema wallah walladhi nafsi biyadihi la taqumu as-sa'a hatta yaquma ar-rajulu ila al-mar'ati fayaftarishuha fi at-tariq. Asema kiyama hakisimami mpaka uone mwanamume atoke barabarani amshike mwanamke alale naye barabarani pale. Yani manake sijui kama sasa tushaona kulala naye, lakini kushikana, watu kukumbatiana, kufanya machafu barabarani yako ama hakuna haya. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, la taqumu as-saa hatta tatasafadu kama tasafada al-hamma hatta tasafada an-nasu kama tasafadu al-harim, mpaka mupandane pandane barabarani kama anapandana punda barabarani. So na mbuzi kaenda kulishwa, huwa mrukia huwa mrukia huu, ndio binadamu tutakuja kuwa hivyo na hatuko mbali. Nasallallahu salama. Kwa hivyo Allah asema wal yastafifi alladhina la yajiduna nikaha. Ikiwa huna uwezo wa kuoa, ihifadhi nafsi yako kutokamana na haramu. Na Mungu ametupatia njia. Ukitaka kuhifadhi nafsi yako, kwanza hifadhi macho yako. Allah asema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Ina maana la yataatta hifdha alfuruji illa bihifdhi aluyun, illa bihifdhi an-nadhar. Huwezi kuhifadhi tupu kama huhifadhi macho yako. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, kisha ndio itaweza kufanya wayahfadhu furujahum. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna wala yubdina zinatahunna. Kwa sababu wao wameongezewa. Kwa nini? Kwa sababu wao kujipamba ndio usifungue macho. Kwa hivyo wewe usipojipamba mwanamke, mimi hata nikifungua macho sioni kitu. Lakini ikiwa wewe utajipamba, mimi nikifungua macho mimi nina makosa yangu. Lakini albadi adlam, alowafanya mimi kufungua macho ana madhambi zaidi. Mimi na madhambi yangu, lakini alonsababisha mimi kufungua macho naye ana, na alomwacha yule akatoka nyumbani na mapambo yake ana madhambi zaidi kuliko yule alotoka. Wa hakadha. Kwa hivyo tuhifadhi macho yetu na haramu. Mtume sallam alimwambia Saidina Ali radhiallahu anhu, alimwambia ya Ali, inna laka an-nadrata al-ula, pekee wewe ukiona bahati mbaya ni ile ya kwanza peke yake. Amma al-akhira fa alayka, ile ya pili ukifuatiliza ni juu yako. Umeona mwanamke mzuri, umeona, funga, sema umeona hii ni ile ya kwanza mpaka nimalize, mpaka apotee. Hakuna hiyo ula. Ula ni bahati mbaya ukainama chini. Sasa huna haja, sasa bahati mbaya kwenye simu hapo. Fungua simu wewe, badili ya kufanya nadhara ula, wewe ndo wa screenshot. Wewe ndo wa save hiyo video chafu ama picha chafu, wewe ndo utakufanya nini? Wewe wa save, wewe wa screenshot. Mtume asema inna laka an-nadrata al-ula, wewe ni ile ya kwanza peke yake. Mtume asema an-nadratu sahmun min sihami iblis, sahmun masmumun min sihami iblis. Angalizi ni twaje saham? Ha? Chembe, sawa? Sio mshale, mshale, yani niyo chembe ambacho kwamba Ibilisi akitaka kukumaliza na chembe chenye sumu hukumaliza na nadhra. Ukishaangalia wenyewe wasema nadhratun, kisha baada nadhra nadhratun, fabtisamatun, fasalamun, fakalamun, faliqaun. Mwanzo ni nimeona, kisha siku ya pili ukimwona tasmile, Kisha yeye ame smile back, smile you too, sio? I smile, I smile too. Kisha siku ya pili, salamu alaikum. Hakuna salamu hapo, hiyo ni urongo. Watumia salamu mahali si mahali pake. Maana ya salamu manake amani juu yako, wala huna amani na yeye, wewe mrongo. Assalamu alaikum maanake amani juu yako, na wewe huna nia ya amani na yeye. Waanza kusema urongo na salamu yako. Ukishaanza salamu siku ya pili, fakalamun, pe namba yako ama Snapchat yako. Sio hakuna namba tena siku hizi, watu ni Snapchat. Nipe Snapchat yako, nipe Instagram yako. Baada ya kalamu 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 kalamu, faliqaun, na baada ya liqaun Allahu a'lam, ha fabaqaun. Hakuna baka, yani baada ya liqaun Mungu ajua kutokea nini, nasallallahu salama. Lakini ukihifadhi macho yako utaweza kuhifadhi tupu yako. Mungu subhanahu wa ta'ala asema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi walladhina hum lizakati walladhina hum lifurujihim illa ala azwajihim au ma malakat. Akasema faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul, anayetaka kinyume cha ndoa na mamalakat. Mamalakat hakuna tena siku hizi, labda ununue robot, na hiyo pia si mamalakat aymanukum. Hakuna mamalakat aymanukum, iliyobaki ni ndoa. Kwa hivyo ndoa halali huna, basi wacha haramu. Ukifanya kinyume cha hicho, faulaika humul adun. Na zamani ilikuwa ifa kidogo ni sahali, siku hizi imekuwa kila mahali, kila ukitembea barabarani mabango wanawake, ukienda dukani kununua sabuni, shampoo ni wanawake, picha zao. Yani kila mahali wewe uko katika, yani tumtahanu katika nadhra na katika kuangalia. Kwa hivyo kila ukiweza kutoangalia usiangalie. Zamani watu wakitembea, wazee wakiangalia chini, siku hizi tembea mtu angalia huko, angalia asipitwe na chochote. Na angalau wewe mwanamume uangalie, wewe waweza pishana na mwanamke, wewe umeangalia, wasubiri akuangalia, wewe utaogopa wewe mwanamume. Waweza pishana naye kwenye barabara ama kichochoro, useme pengine mimi ndo anipishe, wewe atakuja tena hizo hizo, yani wewe utatoka wewe barabarani, yani na kadhalika. Utapanda matatu, yani wewe badili ya mwanaume kuona haya kumsongelea yule mwanamke, ndo kwani wewe unaogopa mimi? Misili watu. Yani yeye ndo atakuwa na confidence atakukutawala wewe, utaonekana wewe huna maana. Nasallallahu salama. Kwa hivyo ilajun ya kwanza tumetoa, oa. Kama hujatosheka na mmoja, ongeza, kwa sababu Mtume sallam asema katika akhiru zaman yurfa'u alilmu wa yantashiru aljahlu, wa akasema kisha wayafshi zina, akasema wayakthuru shurba alkhamri wayakthuru adadu nisai wa taqillu adadu rijal, wanawake watakuwa wengi, wanaume watakuwa kidogo. Akasema hatta yakuna ala arrajul alqayyim 50 imraa, yani itakuwa ratio ni mwanamume mmoja wanawake 50. Sijui kama ishafika sasa, lakini haiko mbali, 1 to 10. Ndoa ni 4 peke yake, lakini hisabu wanaume na wanawake, pengine wanawake sahihi wako zaidi ya mara 6 mara 7 ya wanaume. Tumesema itakuja wakati wanawake watakuwa mara 50 zaidi. Na hii imma physically kuwa wanaume ni kidogo, ama maana kuwa wanaume walioko wengi yaktafi rijalu birrijal LGBT, ama juice hawezi kitu. Kwa hivyo itakuwa wale walioko wanaoweza ni kidogo. Allahumma ij'alna minhum, amin. Allahumma ij'alna minhum. Mungu subhanahu wa ta'ala jalna alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mola tuhifadhi na haramu, Mola tuweke mbali na haramu, na tukithirishe dua hiyo, Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina, na tukithirishe pia dua Allahumma ghnina bihalalika an haramika wa bita'atika an ma'siyatika bifadlika an man siwak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.